Sasa katika eneo bunge la Embakasi Kusini hapa jijini Nairobi, ambapo pia kura zimeshaanza kuhesabiwa. Watu wawili walitiwa mbaroni maeneo ya Imara Daima. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Elphas Lagat ambaye sasa hivi yuko katika kituo kimoja cha kujumlisha kura katika maeneo ya Mukuru Police Post. Lagat, tueleze hao wawili waliotiwa mbaroni walitiwa mbaroni kwa nini?
Naam, shukran Mashirima. Jinsi ambavyo umetaja ni kwamba enyewe ni wawili ambao walikamatwa katika kituo cha kupiga kura cha Imara Daima. Lakini vile vile nilielezwa na afisa mmoja wa IEBC kwamba kuna mmoja watatu ambaye alishikwa katika shule ya Maendeleo vile vile kwa madai ya kuweza kuhonga ama kutoa mlungula kwa wapiga kura ili kuweza kubadilisha jinsi ambavyo pengine wanapiga kura. Lakini kufikia sasa Mashirima, ni kwamba hawa watatu waliweza kukamatwa na polisi na kufikishwa kituo cha polisi cha Embakasi ambapo bila shaka hatua ya kisheria itaweza kufanya. Vile vile kufikia wakati huu ni kwamba upigaji kura katika vituo vya kupigia kura 221 vimeweza kuisha, hatua hiyo imeweza kuisha, na kwa sasa kujumuisha kura inatarajiwa kuanza wakati wowote hivi sasa. Na bila shaka wagombeaji walikuwa 15, lakini ushindani mkali unatarajiwa baina ya mgombeaji wa Wiper ambaye ni Julius Mawathe na vile vile mwenzake wa ODM ambaye ni mpinzani wake mkali Sumra, ambaye bila shaka kwa saa chache ambazo zimesalia tutaweza kujua ni nani ataweza kuwa mbunge mpya ama atakaye kuwa mbunge wa Embakasi Kusini punde tu ambapo shughuli ya kujumuisha kura itaweza kutamatika. Bila shaka jambo hili kumekuwa na usalama, hakujakuwa na matatizo mengi, lakini suala moja tu Mashirima ni kwamba idadi ya wapiga kura ambao walitokea katika vituo mbalimbali ilikuwa kidadi ya watu wachache ikilinganishwa kwamba watu ambao wamesajiliwa ni watu 150,000 takriban. Sababu moja ambayo pengine ni kwamba leo ni siku ya kazi, ikiwa ni Ijumaa, watu wengi pengine walikuwa wameenda kazini, wameenda kufanya biashara. Sasa ikilinganishwa na mwaka wa 2017, idadi ya watu ambao walijitokeza ili kupiga kura ilikuwa kiwango cha chini. Kwa sasa tu tutaweza kuzidi kuangazia hapa karibu katika kituo cha polisi cha Mukuru kujua ni nani haswa ndiye atakaye aibuka mshindi katika kinyang'anyiro huu mdogo wa eneo bunge la Embakasi Kusini. Mashirima.